Mheshimiwa Livingstone Joseph Lusinde atafuatana na Mheshimiwa Dennis Lazaro Londo, naibu waziri na mtoa hoja ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, namshukuru Mungu kunipa nafasi hii adhimu kabisa ya kuchangia moja ya wizara muhimu ambazo waheshimiwa wabunge wameshaeleza. Na mimi nichukue fursa hii, Mheshimiwa Naibu Spika, kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kumteua Mheshimiwa Judith Kapinga pamoja na Dennis Londo kushika nafasi katika wizara hii ya muhimu sana. Lakini sambamba na kuwapa hongera, vile nimpe pole Ado, nilikuwa namuonea huruma, anataka kujificha, inashindikana, akashika kichwa. Ndio hivyo, endelea kuvumilia. Unapoambiwa utaratibu si sheria, kuna utaratibu mwingine ni sheria. Kwa mfano, kaunda suti haichomekewi, na unaona yule hajachomekea pale kwa sababu ni utaratibu, sio sheria, lakini utaratibu. Mheshimiwa Naibu Spika, wizara hii ni wizara muhimu kama ambavyo waheshimiwa wabunge wamezungumza, lakini wizara hii ikichukua hoja za waheshimiwa wabunge ambazo wamezichangia hapa, ni hoja nzito ambazo zinaweza kusaidia kuipushi hii wizara ili iweze kufanya mabadiliko makubwa ambayo yataleta mageuzi makubwa katika biashara. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, wizara hii ni lazima isomane na wizara zingine. Kwa mfano, tunapozungumzia habari ya biashara, habari ya uwekezaji, lazima Wizara ya Viwanda na Biashara iende sambamba na Wizara ya Mipango na Uwekezaji. Wakikaa wote pamoja wanaweza kusuka kitu kikaja kuwa msaada mkubwa sana kwa maendeleo ya nchi yetu. Vile vile, Mheshimiwa Naibu Spika, tumempongeza sana Mheshimiwa Waziri kwa namna ambavyo analea taasisi zake ndogo zilizoko chini ya wizara yake. Wakurugenzi wote wamepongezwa, na mimi nikiri hapa ni mjumbe wa kamati inayosimamia hii wizara. Kwa nini mmeona wajumbe wengi wanazungumza sana kuhusu WMA, kuhusu taasisi ambazo ziko chini ya hiyo wizara, TBS na mambo mengine? Siku tulipofanya ziara kuwatembelea wakala wa vipimo, Mheshimiwa Naibu Spika, tulikuta wamekamata malori manne yakiwa na nondo ambazo hazijafikia ujazo. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, hivi kama kwa siku ile walikuwa wamekamata malori manne, mangapi yalikuwa yamewapita? Na hizo nondo ziko wapi sasa hivi? Maana yake zimeshafika kwa mlaji, zimeshajenga majengo na tunasubiri hayo majengo yaje yatuponde. Ndio maana mnaona wenzenu, kwa niaba ya kamati tunawaambia waheshimiwa wabunge, ni muhimu sana hizi taasisi zikawekewa nguvu ili ziweze kufanya kazi barabara ya vipimo na ziweze kuzuia, kwa sababu vinginevyo itakuwa ni shida. Zimekamatwa nondo malori manne, nondo zile hazijafikia mililita zilizoandikwa mle. Maana yake ni kwamba zingepita zile zingekuwa zimeshajenga tayari baadhi ya nyumba za waheshimiwa wabunge. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, tunapiga kelele ili hizi taasisi ziwezeshwe, ziwe na nguvu ya kusimamia kikamilifu sheria za nchi. Na haya mambo tutakapoyasimamia, walaji wa mwisho watanufaika. Mheshimiwa Naibu Spika, usipoipima mita moja ya umeme ikakupa umeme sahihi, mita ya kiwandani, maana yake hicho kiwanda kina uwezekano wa kutumia umeme bure, alafu mita hiyo hiyo isipopimwa ikawa inachaji umeme mwingi, ikifungwa nyumbani kwa mheshimiwa ana kilango hapa, itamtaji shilingi 500,000, wakati nyumba ya kawaida sio kiwanda. Hii inakuwa sio sawa. Ndio maana tunapiga kelele taasisi hizi ziwezeshwe ili ziweze kufanya kazi yake barabara. Lakini kuna kitu kimezungumzwa, kamati yetu ilitembelea Tanga. Mimi nikuombe kwenye hichi kiwanda cha Nilcat, mimi nikuombe waziri na naibu wako, nendeni nyewe wenyewe, kuona ni kuamini. Nendeni mkatembee, mjionee kwa macho, mtafanya maamuzi, kwa sababu nyinyi hamshindwi kufanya maamuzi mnapotembea. Kwa hiyo sisi tunawashauri fikeni, nendeni mfanye maamuzi pale ili muone nini mnaweza kusaidia kile kiwanda kiweze kufanya kazi zake vizuri. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapozungumzia viwanda vya ndani, tunazungumzia ulinzi wa viwanda vya ndani, tunazungumzia habari ya ajira, tunazungumzia habari ambayo itawawezesha vijana wetu kupata kazi. Leo hii viwanda vingi kwa nini vinapenda kukaa kwenye maeneo ya pwani? Viwanda vingi vinakaa pwani kwa sababu ya bandari, urahisi wa usafiri, urahisi wa kupata malighafi. Maana yake sisi tukitaka kuvivuta vije kwenye mikoa yetu huku, ni lazima wizara iweke upendeleo maalumu. Tufanye mazingira yawe rafiki ili hawa wawekezaji waweze kusogea. Mazingira kuwa rafiki maana yake nini? Tuboreshe barabara zetu, tuboreshe maji, tuboreshe upatikanaji wa umeme, tuwavutie wawekezaji ili wasogee kwenye mikoa yetu. Kwa kufanya hivyo tunajikuta nchi nzima inanufaika na uwepo wa viwanda. Lakini viwanda vyetu tuvitenge basi. Tuelewe viwanda gani ambavyo vinashabihiana na Wizara ya Kilimo. Viwanda gani vinashabihiana na Wizara ya Mifugo. Tuangalie, tuna uharibifu mkubwa sana wa ngozi.
Katika nchi hii. Kina mama wengi wanatumia pochi za ngozi, kina baba wengi tunavaa viatu vya ngozi, lakini sisi wenyewe tunazalisha ngozi kiasi gani kuingia kwenye hilo soko la utengenezaji wa hizo bidhaa? Kwa hiyo sisi tunakuwa walaji tu badala ya sisi kuzalisha. Tukizisimamia vizuri bidhaa zetu, utajikuta mifugo inatuletea faida kubwa sana. Je, tuna viwanda vingapi ambavyo vinashabihiana na Wizara ya Uvuvi? Vingapi ambavyo vinafanya kazi? Nini tufanye hivi kuviboresha, spidi ya hivi viwanda iwe kubwa ili upatikanaji wa ajira uwe mkubwa? Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, tunapozungumzia habari ya biashara, tumejiandaaje? AFCON inatupa nafasi kiasi gani ya kufanya biashara? Leo hapa tunasema tunatumia sukari tani kadhaa kwa mwezi, tunatumia mafuta tani kadhaa, lakini AFCON itatuletea wageni wanaweza wakatumia nusu ya hivyo vitu ambavyo sisi tunasema tunatumia kwa mwezi. Tumejiandaaje ili kuja kuteka hilo soko la biashara wakati wageni watakapojaa hapa Tanzania? Hilo ni jambo la msingi sana Mheshimiwa Naibu Spika. Jambo jingine ambalo nilikuwa nataka nilizungumze hapa Mheshimiwa Naibu Spika, ni lazima tuhakikishe hili swala la lumbesa tunalizungumza tu. Lumbesa, Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nakupeni mwarobaini. Tunahangaika na gunia. Gunia sio kipimo. Gunia ni kifungashio. Na watu wajanja gunia lenyewe wanalibana. Wakishalibana gunia halikupi zile kilo ambazo zimetajwa. Watanzania ni wajanja na sisi tuendelee kufuatilia na kuzuia ili kutenda haki kwa watu. Gunia linaweza likafungwa na kichungi na bado lisiwe lumbesa, bado lisifikie hizo kilo 100. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi na uzoefu, kuna watu wanakuja kununua ufuta kwa wananchi wetu. Anakuja na ndoo yake, hataki atumie ndoo ya wenyeji. Ile ndoo imeunguzwa moto halafu imetanuliwa, inaingia zaidi ya kilo 25. Anasema na kwenu mimi situmii. Kwa hiyo dawa yake ni moja, kila zao lipimwe kwenye mzani. Unataka mahindi mzani, mahindi mabichi mzani, tikiti mzani, kila kitu mzani. Ukiweka mzani umeondoa hiyo. Tusihangaike na lumbesa kuhangaika na kishungi. Kile kishungi hakitoi matokeo sahihi kwamba huu mzigo umezidi au haujazidi. Lingine, Mheshimiwa Naibu Spika, tunazungumza kuhusu baadhi ya kodi. Baadhi ya kodi zimekuwa tatizo, hazitoi fursa sawa. Tuna baadhi ya kodi, hebu fanyeni utafiti tuone hivi kodi hii tunayotoza Uganda wanatoza, kodi hii tunayotoza Kenya wanatoza. Unaweza kukuta kuna kodi ni kikwazo kikanda, kwa hiyo hata kuzikusanya zinakuwa na tatizo. Wenzako kule watozi, wewe ukitoza wafanyabiashara wanakimbilia kule. Wenzako kule wanatoza, wewe usipotoza unapoteza hela. Kwa hiyo ni muhimu sana Mheshimiwa Naibu Spika, tukatengeneza na wataalamu wetu wakatembelea baadhi ya nchi kwenda kuangalia mifumo ya kikodi, tuone kodi gani ni rafiki, kodi gani sio rafiki. Baada ya kuyasema hayo, naunga mkono hoja. Mheshimiwa Naibu Spika, asanteni kwa kunisikiliza.